Naitwa Zakaria Bugura Ramadhani, ni katibu wa Baraza la Vijana wa Chadema wilaya ya Bunda, vilevile ni katibu wa Chadema kata ya Bunda mjini. Mimi kama katibu wa chama, vilevile kama katibu wa vijana, baada ya kuona minyukano hii ya muda mrefu kati ya makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti kuelekea swala la uchaguzi huu mkuu wa ndani ya chama kumpata mwenyekiti wa chama. Kwa nafasi yangu mimi na kwa ushauri wangu ni kwamba Chadema ni chama ambacho kimeshakuwa sasa, na tumetoka kwenye chama cha kiharakati, sasa hivi tumekuja kwenye taasisi. Na kama taasisi huwa ina utaratibu wa kuachana kijiti kati ya kiongozi mmoja kwenda kiongozi mwingine. Na kwa kanuni zetu kama chama hatujawahi kuwa kiongozi anayetawala daima, kwamba anayetawala milele. Hivyo basi kuelekea uchaguzi huu wa ndani ya chama, mimi kama katibu na nikiambatana na viongozi wenzangu hawa kwenye kata vilevile na wanachama, kwa pamoja, baada ya kusikiliza maoni ya wananchi wengi wa jimbo hili la Bunda mjini, maana wananchi ndio wanaotupa ridhaa ya kushinda chaguzi za serikali za mitaa, kushinda udiwani, kushinda ubunge na kushinda urais. Baada ya kuwasikiliza kwa maoni yao wengi sana, maana wamekuwa wakituita wakituuliza, bwana, tunaomba mtuletee mtu fulani, na huyo mtu anayemhitaji wanamhitaji Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Hivyo basi na sisi baada ya kukusanya maoni hayo, baada ya kupata ushauri na mapendekezo ya watu, ikabidi sisi tutoke kama jimbo, tutoke kama viongozi, tutoke kama wanachama kwa ajili ya kuonyesha sasa kwamba msimamo wetu ni upi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa ndani ya chama. Tunao viongozi wetu wa chama ambao ndio wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Tunaye mwenyekiti wa jimbo, tunaye katibu wa jimbo na tunaye mjumbe wa mkutano mkuu. Tunawaelekeza kwamba watakapoenda kupiga kura tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza, basi waende wamchague Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa nini awe Tundu Lissu na sio Mbowe? Lissu cha kwanza ni mtu mwenye msimamo. Ni mtu aliyeonyesha dira ya namna gani ya kukijenga chama kutoka pale kilipo mpaka hapa kilipo kwa sasa. Sio kwamba Mbowe ni mbaya, hapana. Ametumikia chama hiki na mimi namheshimu sana. Yule ni mzee wangu kwa umri wake, kwa yale yote ambayo ameyafanya kwenye chama, si mbezi, namheshimu sana. Lakini sasa kwa nyakati hizi, kwa siasa hizi ambazo tunazifanya, ili kuweza kukabiliana na CCM ya sasa, tunahitaji tumpate Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hiki ili kuweza kukivusha chama katika kipindi kigumu. Chama kimeshuka kutoka madiwani tuliokuwa nao, kutoka kwenye viti vya serikali ya mtaa tuliokuwa nao, kutoka kwa bunge tuliokuwa nao mpaka kufikia zero na kuwa na mbunge mmoja. Hii sio Chadema. Chadema kwa sasa imepoteza mvuto kwa wananchi. Chadema kwa sasa imeshuka. Hii sio Chadema ile ambayo tulikuwa tunaifahamu. Chadema imekosa ushawishi kwa wananchi kwa sasa, ni kwa sababu ya aina ya siasa ambazo tumekuwa tukiziona. Tunahitaji tumpate mwenyekiti ambaye atakiamsha chama, ambaye ataleta msukumo kwa wanachama, kwa wananchi. Wananchi wako tayari sana, wananchi wameiva, wanahitaji tu ni kuambiwa kwamba wafanye nini. Sasa nani wa kusema wafanye nini? Lazima tumpate mwenyekiti ambaye ataenda kuamsha hali ya chama ambaye imelala. Tumpate mwenyekiti ambaye ataenda kusimama kwa niaba ya wananchi, ambaye ataenda kutuonyesha kwamba nini tunapaswa kufanya. Uchaguzi wa serikali ya mitaa uliopita tumenyang'anywa karibu maeneo mengi sana. Angalia tangu mwaka 2019 tulipojitoa kwenye uchaguzi, hatukuwa na mwakilishi yoyote. 2020 tumenyang'anywa. 2024 tumenyang'anywa. Tutakuwa sisi ni watu wa kunyang'anywa tu, tunalalamika tu, tunalia lia? Hapana, Chadema tulikuwa tunaijua si Chadema ya sasa. Chadema ilikuwa ikitoka kwa wananchi, kila mwananchi anatamani kusikiliza kiongozi wa chama anasemaje. Lakini kwa sasa Chadema imeshuka kwenye vile viwango vyake ilivyokuwa navyo. Hivyo basi sisi kama wanachama, sisi kama viongozi tunawaomba na kuwaelekeza viongozi wetu wa jimbo kwamba watakapoenda kupiga kura tarehe 21 watuchagulie Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa, wachagulie John Wegesa Heche kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa. Hivyo basi ili kuweza kukinusuru chama kutoka kwenye hali mbaya ambayo ipo sasa, lazima tuwe na kiongozi ambaye ataenda kusimama kwa ajili ya wananchi. Sisi kama wanachama, sisi kama viongozi tuko tayari kushirikiana nao. Na tuambie viongozi wetu wa jimbo kwamba endapo wataenda kinyume na maelekezo yetu, basi watakuja wafanye kazi wao wenyewe huku chini. Hatuko tayari kufanya kazi na watu ambao hawataki kusikiliza maoni ya viongozi wenzao.
Ambao hawataki kusikiliza maoni ya wanachama. Watakuja wenyewe wakijenge chama. Watakuja wenyewe wahakikishe kwamba wanakuja kuijenga Chadema upya, kuanzia kwenye ngazi ya msingi kuja kata kuja mpaka jimbo. Hatuko tayari kufanya kazi na watu wa namna hii. Hatuwezi kufanya kazi na watu ambao hawatusikilizi. Mwenyekiti wa chama ameonyesha dalili za kukengeuka mapema sana, na sisi tumwambie kwamba kama hatarudi kundini akaenda kumchagua Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa, basi hatarajie kuja kukaimisha nafasi huku chini. Atarajie kwamba nafasi ambazo ziko huku chini, na nikwambie tu, niwaambie tu ndugu Watanzania wenzangu na wananchi kwa ujumla kwamba Chadema Bunda mjini hatujalala. Tunajua yanayoendelea jimboni kwetu, lakini sisi kama viongozi tunasema kwa kauli moja, tunahitaji tuletewe Lissu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Tunajua Lissu akiwa mwenyekiti, kuna njia nyingi sana ambazo zimeharibika ambazo atakuja kuzijenga. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekaa vibaya atakuja kuyatengeneza. Tunahitaji Lissu ndio kuyajenga haya. Mimi simbezi Mbowe hata kidogo, hapana. Naheshimu, na muheshimu, naheshimu kazi zake alizozifanya, naheshimu kwa nafasi yake aliyotengeneza, lakini hata Mwalimu Nyerere ilipofikia muda aling'atuka. Kwani Nyerere kuna watu walikuwa wampendi, walikuwa wanampenda. Lakini sasa muda unapofika, inapobidi basi inabidi ukae pembeni ili wengine washike hatamu, waweze kuongoza. Sasa mwenyekiti anajitanabaisha vizuri sana kwamba amewatengeneza kina Lissu, ametengeneza kina Heche. Sasa kama mzazi umewatengeneza vijana na tayari vijana wameshakuwa, basi mzazi lazima step down. Lazima uachie vijana sasa waanzie pale ulipoishia ili uweze kusonga mbele. Kama akiharibu, kama mzazi upo, wewe kazi yako ni kuonyesha njia kwa bana, kwa wakati wetu sisi bwana tulikuwa tufanye hivi, tulikuwa tunafanya moja mbili. Sasa kama utakuwa na vijana na ambao huwatumii, sasa ilikuwa panakuwa sasa hapana haja ya kuwa nao vijana sasa kama ni hivyo. Chadema sio chama cha mtu mmoja. Chadema ni taasisi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo yake. Hivyo sasa, kwa kuwa tunaheshimu katiba yetu ya chama na tunaifuata, na tunaomba viongozi wetu kwamba kwa kuwa tunaheshimu katiba, tulichaguliwa kwa mujibu wa katiba, na kama hawatatuletea mwenyekiti ambaye ni Lissu, basi na sisi tutaachia nafasi zetu kwa mujibu wa katiba. Hatuko tayari kufanya kazi na watu ambao hawataki kutusikiliza. Hatuko tayari kabisa kufanya shughuli hizo.